Kuna uwezekano mkubwa sana kuna msanii ambaye anafuata kuondoka kwenye lebo ya WCB. Hapa namaanisha Wasafi Classic Baby ambayo inamilikiwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Na hii inatokana na mahojiano ambayo ameyafanya mmoja kati ya managers ambao wanapatikana kwenye lebo hiyo anayefahamika kwa jina la MkubwaFella. MkubwaFella bwana jana amefanya interview na Refresh ya Wasafi TV na aliulizwa maswali mengi sana, na katika interview hiyo by the way alikuwa anatambulisha band yake inayokwenda kwa jina la New Yamoto Band. Tunafahamu Yamoto Band yenyewe ilikuwa na inajumuisha wasanii kama Aslay, Enoch Bella, Mbosso na wengine pia. Beka Flavour alikuwa katika timu hiyo ya Yamoto Band. Sasa baada ya wasanii kundi kuvurugika, kila msanii akashika njia yake. Mbosso sasa hivi yupo WCB, Enoch Bella na wengine wanajitegemea wao kama wasanii wenyewe as solo artists. Sasa MkubwaFella 2022 ameamua kuingiza kazini sasa New Yamoto Band, na Due akataka kufahamu, bwana MkubwaFella, tunafahamu hapo awali ulikuwa na kundi la Yamoto Band na waliondoka. Vipi kwa hawa na watengeneza? Umeelewa? Na MkubwaFella kwa upande wake amesema kwamba wala haina shida kwa sababu kuondoka kwa wasanii obvious ni kukua kwa wasanii, na uwezi ukaacha kusaidia watu kwa sababu eti fulani walishawahi kuondoka, basi usiache kusaidia vijana wengine ambao wanahitaji kupata support yako wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekupatia karma ya kuweza kusaidia wengine. Na MkubwaFella hakuishia hapo, akasema kwamba juzi ameongea na Diamond Platnumz na kumuuliza, je, na huyu msanii anayeondoka sasa hivi amekudhulumu? Ni swali ambalo MkubwaFella alimuuliza Diamond Platnumz. Ni maneno ya MkubwaFella, unaweza kumsikiliza hapa pia akielezea. Na Diamond pia anasema kwamba alimjibu kwamba Mkubwa, hii game ya Bongo Flava naifahamu.
Sasa nisije nikakwama kuwasaidia wengine eti kuna wengine walitenda. Mfano mdogo, juzi nilimuuliza Nasibu Abduli, bwana vipi na huyu anayeondoka kakudhulumu? Akaniambia mziki bwana Bongo Flava nishaijua. Nikamwambia ndio natakiwa hivyo.
Yupi huyo ameondoka?
Nishamaliza, na wewe pigia mstari.
Pamoja na hivyo, Due alitaka kufahamu pengine ni msanii gani ambaye anahitaji kutoka kwenye lebo hiyo ya WCB au tayari ameshatoka kwenye lebo hiyo ya WCB, lakini MkubwaFella akasema kwamba sio muda wa kuzungumzia hilo, na kikubwa ambacho kinapaswa kuzingatiwa au kuzungumziwa ni New Yamoto Band, sio hiyo issue nyingine ya msanii kutoka WCB. So maswali yamekuwa mengi. Kama ni mfuatiliaji mzuri sana kwenye mitandao ya kijamii utakubaliana na mimi kwamba kumekuwa kuna uvumi sana kuhusiana na RAYVANNY kutoka kwenye lebo ya WCB baada ya kuanzisha lebo yake tu ya Next Level Music. Inasemekana kwamba fukufuku liko chini kwa chini kwamba RAYVANNY ameshamalizana na uongozi wa lebo hiyo ya WCB na sasa anaenda kujitegemea kama bosi wa lebo ya Next Level Music na sio tena partnership ya WCB na Next Level Music. Ni tetesi ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na pengine kwa mahojiano haya ya MkubwaFella ni wazi kwamba huenda kuna asilimia nyingi sana za RAYVANNY kuwa nje ya lebo ya WCB. Lakini pia watu wanasema kwamba ukifuatilia inawezekana kwamba akawa hata Hanstone, japokuwa Hanstone hakuwahi kutangazwa kama msanii official wa WCB. So pengine inawezekana akawa Hanstone ameshamaliza kuvunja mkataba na WCB, pengine alisaini mkataba lakini hakutambulishwa. Lakini pia inawezekana pia akawa RAYVANNY ndiye ambaye ametoka kwenye lebo hiyo ya WCB. What if RAYVANNY akitoka kwenye lebo ya WCB? What do you think na future ya muziki wa RAYVANNY? RAYVANNY ataweza kujisukuma katika ile level kubwa zaidi kama ambavyo WCB walikuwa wanamsukuma? Itakuwaje? Tunafahamu WCB alianza kutoka Rich Mavoko, akafuata Harmonize, na sasa hivi fukufuku lilokuwepo ni kwamba RAYVANNY naye ameshamalizana na lebo hiyo. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mkubwa ambaye anasema kwamba kuna msanii ameshamalizana na lebo hiyo ya WCB. What's your comment on this one?